Okay, angalia huu ni mfano wa posti ambayo nili set up auto reply ambayo ni hii posti. Nikatumia account nyingine kufanya testing ambayo hii ndo account nilitumia, nikaandika neno account. Baada ya kuandika hilo neno pale pale AdBox lilipata majibu, auto reply liliingia hapa. Kwa hiyo ndo auto reply. Maana yake kwamba hata nikiamua kuandika neno lolote, let's say nikaandika hata hapa nikaamua kuandika labda neno finance pia, AdBox itanijibu. AdBox itatengeneza auto reply na kunijibu. Kwa utaona kabisa kwamba namna ambavyo inavyofanya kazi, yani utaona namna ambavyo mfumo unavyofanya kazi, yani inafanya automated, kila kitu ni automated. So nataka tuingie sasa session muhimu sana ambayo tunajifunza sasa hivi, session ya nani, session muhimu sana ambayo tunaenda kujifunza, ambayo nataka tuzame kwenye postback. Unaona hapa Emma imelike comment, kwa maana kwamba comment yangu niliyoweka Emma imelike. Unaona, yani Emma page imelike moja kwa moja. Kwa hiyo kila kitu setup zote ambazo nimefanya ina like na inaweza ika reply pia. Kwa hiyo imelike, unaona, kwa hiyo tayari imelike Emma. Kwa hiyo zote zinakuwa automated. Kwa hiyo mtu anaweza kajua huko online kumbe ni AdBox inafanya kazi ya kulike na ku auto reply. Sasa nataka tuingie kipengele cha muhimu sana ambacho kinaitwa postback, lakini ndani ya auto reply. Ingia kwenye video inayofuata tuweze kujifunza kiundani. Asante.